Kuna scam ambazo zinaendelea duniani na hii inatutia aibu watumishi wa Mungu.
Naam.
Mimi nikikwambia leo nitakuombea akaunti yako ijae kimiujiza, that is scam.
Yeah.
Yesu hakuwahi kufanya hicho kitu. Paulo hakuwahi kufanya hicho kitu. Petro hakuwahi kufanya hicho kitu. Na hii itazalisha kizazi cha sitaki kusema cha wajinga, kizazi cha watu wategemea miujiza bila kufanya nini? Bila kufanya kazi.
Fanya kazi.
Na ikifanyika ni mazingaombwe, sio muujiza.
Sio muujiza kabisa.
Ni mazingaombwe, ni macho.
Na ukitaka kujua ni mazingaombwe, ukitaka kujua ni mazingaombwe, narudia tena, unakuta mhubiri anaweza akakuombea simu yako ingie hela ambayo inakotoka kujulikana. Na hiyo hela nimesema inayoingia humu hii ya kwenye Tigo Pesa, hii sio ya Mungu.
Sawa.
Hii ni ya benki.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake ikiingia humu lazima kuna mtu kwenye akaunti yake imepungua.
Sawa.
Sababu iko kwenye mzunguko yao, lazima imepungua.
Sawa.
Ni kuna wizi umefanyika au kuna mtu alikosea namba ambayo inabidi irudi.
Sawa. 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 Na kama itachapishwa na malaika ameongeza idadi ya
Ni fake, ni fake. Sababu namba ile BOT ipo. Aidha itagongana na namba nyingine zilizoko hapa au atachapisha namba ambazo hazipo.
Sawa.
Na kuna idara pale BOT inashughulikia kudhibiti noti, kuhakikisha kwamba zile namba zifanyeje, haziongezeki.
Sawa.
Ikiongezeka tu hata kama karatasi ni ile bado ni fake. Kwa sababu namba yake sio.
Sawa.
Kwa malaika naye ole wake huko aliko. Ataita inflation. Maana kutakuwa na manoti mengi ya bandia mtaani. Sasa hoja yangu ni nini? Hoja yangu ni nini? Kwamba kwa nini yeye atakuwa ni mazingaombwe? Kama mimi naweza nikaomba hela ikaingia kwenye simu ya mshirika wangu na akafanya transaction, sihitaji tena ninapotaka nauli, ninapotaka tikiti ya ndege, ninapotaka gari, niombe washirika waninunulie au tiketi nichangiwe na wale ambao nawahudumia, kwa sababu ninaweza nikaombea na simu yangu pia, hela ikaingia na nikafanya transaction. Nikiomba wale wanipe mimi hela wakati mimi nimewaombea wao, hela zimefanyaje? Zimeingia. Hii ndo mazingaombwe anayozungumza. Tukiwa sekondari, kuna ndugu yangu mmoja amefariki saizi, anaitwa Steven Ngonyani. Alikuja kwa mbunge miaka ya mbele, maji marefu. Alikuwa na uwezo akija pale mazingaombwe shuleni kabisa, niko shuleni amewahi kuja nikiwa bado mdogo. Ni ndugu yangu yule. Amefariki saizi. Anakuja anabadilisha karatasi zinakuwa noti na anawagawia. Lakini cha kushangaza, mlangoni tunaingia na hela. Tunaingia na nini?
Na pesa.
Na fedha. Yaani tunalipa hela ya halali ile akatuletea na wazazi wetu, tunaingia. Umeona? Alafu kule yeye amepokea zile amechukua. Alafu kule naye anabadilisha makaratasi yanakuwa nini? Yanakuwa noti, yanakuwa pesa. Na mkiziangalia pale zinakuwa pesa.
Pesa kabisa.
Mkiziangalia pale mnavyoona pale zinakuwa pesa. Lakini zile pesa ukichukua ukienda nayo nyumbani inakuwa karatasi tena. What do I mean? Ni mazingaombwe.
Yeah.
Ni macho yako ndio yamepumbazwa, yanaona na pepo, yanaona noti.
Na pepo.
Lakini kiuhalisia sio nini? Sio noti. Na hii ya kuombea, kwa sababu Mungu hana noti mbinguni.
Sawa.
Na wala hana hii mitandao yetu ya simu ya hapa, hii electronic money hana. Kwa hakuna controller mbinguni ambaye atakuwa anatoa pesa kule kwamba kwa kuwa umeombewa na mtume mmoja au nabii ikaingia humo. Haipo. Kwa hiyo inamaanisha hapa aidha kuna mazingaombwe au kama sio mazingaombwe kuna muhuni mmoja amekaa mahali ana namba za simu za watu wawili watatu, anaingiza 30,000 ili nyinyi muamini kwamba kuna ile hela imeingia. Lakini hawa watu wa cyber wanawahusu. Inamaanisha lazima wafuatilie, hii hela imetoka wapi na huyu aliyeingiza alikuwa wapi, mahusiano yake na huyu yakoje, si umeelewa? Sababu mwisho wa siku hii hela inabidi ifanyeje?
Rudi.
Irudi kule ilikotoka ili transaction iweze kwenda sawa sawa. Sasa haya mambo yasije yakatuharibia kwenye mwili wa nani? Mwili wa Kristo, kwenye kanisa la Mungu.
Yeah.
Kwa sababu wangekuwa wanafanya kama wana mazingaombwe, hatuna sababu.
Sawa.
Naam.
Ndio mazingaombwe.
Sawa.
Lakini ukifanya kama mtumishi wa Mungu tena Kristo, kwa kutumia jina la Yesu, tena kwa kutumia Biblia yetu hii.
Kwa kutumia jina la Yesu. Yeah. Biblia.
Biblia yetu atuachie. Yaani kwenye hilo hapana.
Tunakataa. Mtazamaji na msikilizaji, hii tunaikataa.